Movie yetu inaanzia kwa mwanadada anaitwa Tak Dong-kyun, mwanamke aliyekata tamaa kabisa ya maisha mara tu baada ya kutambua kuwa amebakisha miezi michache sana ya kuweza kuishi duniani, na hii ni kutokana tu na ugonjwa aliogundulika kuwa nao. Dong-kyun yeye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kansa ya ubongo. Kama tena unavyojua kuwa tatizo hili la kansa ya ubongo ndio tatizo ambalo linawakumba watu wengi sana, lakini pia ni tatizo gumu sana kuweza kulitatua. Hivyo kama una mtonyo wa kutosha, basi mazingira yako yanakuwa magumu sana tu. Sawa eh? Sasa Dong-kyun yeye alifanya kazi kwa kujituma sana ili tu kuweza kumlea mdogo wake ambaye alikuwa amebakiza naye, maana kwenye familia yao walibaki watu wawili tu baada ya wazazi wao wote wawili kuweza kufariki. Lakini huko kazini kwake hakukuwa na ambaye anatambua kuwa mwanadada anasumbuliwa na tatizo gani. Sawa eh? Mpaka pale tu ambako umebakia mwezi mmoja tu yeye kuweza kuishi duniani, na tayari akili yake vilishakuwa tayari kabisa kumpokea na kumkaribisha Israeli mtoa roho, si unanielewa? Lakini Mungu alivyokuwa na wa maajabu na anampambania zaidi Dong-kyun, alitokea kijana Moyurmang na kumpenda sana dada yetu. Kijana huyo alikuwa ni kijana wa maajabu kidogo, alitokea zaidi kumsaidia mwanadada, lakini aje kumrudisha mshikaji kwenye dunia ile ya kwao, na hapo ndipo kisanga kingine kinaanzia. Hii kigongo bwana kinaitwa Doom the Magic Man. Wewe unadhani mshikaji atakubali? Na kama Mr. Love the Magic Voice pale Instagram nitafute, andika mrlove_tz1, lakini TikTok pia andika Mr Love TZ1. Hai.